Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji ambao mtapata klipu hii insha Allah taala. Klipu hii itawafaa sana. Klipu hii itawafaa sana na italeta faida kubwa sana katika jamii kama itatumika inavyotakiwa. Kwa sababu klipu hii ambayo nataka nizungumze au maneno ambayo nataka niyazungumze ndani ya klipu hii ni maneno ambayo yatawasaidia wagonjwa wengi sana duniani kokote kule, kwa dini zozote zile ambazo walizokuwa nazo wao. Leo hii katika mambo ambayo yenye kupoteza sana pesa kwa watu mbalimbali duniani ni matatizo ya afya. Afya imekuwa ni migogoro sana, kila mmoja anaumwa, kila mmoja ana matatizo. Lakini mbali na afya pia watu wanataabika pia na matatizo ya mikosi na vifungo katika mambo yao hayaendi kwa sababu ya mikosi mingi na vifungo vingi na husuda na vijicho vimejaa duniani. Kwa hivyo utakuta kwamba watu wengi maisha yao yameharibika kutokana na maradhi, mambo yao mengi sana yamesimama kutokana na maradhi, vitu vingi vimeshindikana kuweza kufanyika kutokana na kusumbuliwa na maradhi au magonjwa mbalimbali. Na hii haijalishi kwamba ugonjwa wako umepima hospitali na umeonekana kwamba hii tiba haiwezi kukusaidia. La, hii tiba itakusaidia hata kama umepima hospitali na imeonekana kwamba ni ugonjwa fulani na umeshaujua ugonjwa wako, lakini pia hata kama ugonjwa huo utakuwa ni ugonjwa ambao kwa akili zako wewe binafsi ukitazama unaona kwamba ugonjwa huo hautapona. Maana kuna wakati ambao mtu anaweza akauvunja moyo wake na ikawa haamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio muweza wa kila kitu. Kwa hiyo hata kama imefikia hatua hiyo, hatua ambayo umeshakata tamaa kabisa kwamba hapa ugonjwa niliokuwa nao huu haitawezekana, lakini rudi hapa ambapo nitapokuambia mimi insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atatia wepesi na mambo yako yatakuwa mazuri na maradhi hayo yataondoka. Kwa kweli hiki ninachotaka kukifanya au kukutajia, naomba kiwe ni kitu ambacho utakisambaza kwa watu wote. Ni sadaka kufanya hivyo, kwa sababu kuna mwingine ambaye akiipata hii klipu na akatumia na akapona, itakuwa wewe ndio sababu ya kusababisha yeye kuweza kuondokana na yale maradhi. Na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utakuwa na fungu kubwa sana. Huenda huyo mtu akawa ameteseka sana, lakini kupitia klipi hii ambayo utakayoisambaza kwa watu 1000, kwa watu milioni, ikawa ni sababu ya mtu huyo kuweza kuondokana na maradhi. Sasa huu ni utaratibu ambao unatakiwa ufanye kwa kuchukua maji. Kuchukua maji, utachukua maji baada ya kugundulika kwamba una maradhi ambayo maradhi hayo ni mazito, maradhi hayo umesumbuka sana, au hata kama hujui hayo maradhi ni maradhi gani, hata kama ni ya kichawi, ni maradhi ya kijini, ni maradhi ya husuda, yani maradhi yoyote yale ajabu ajabu, basi insha Allah taala fanya kama ifuatavyo. Utachukua maji yaliyokuwa masafi kabisa. Maji hapa ni maji ambayo unaweza ukachukua ima katika mvua, maji ya mvua, na haya ndio the best, ni maji ambayo ni muhimu sana na ndio ambayo yanayofaa sana katika hili jambo ambalo nataka kuzungumza. Lakini pia yakishindikana kupatikana hayo, basi unaweza kutumia hata maji ambayo ni maji ya bombani au maji ya kisima, lakini maji ambayo ni grade ya kwanza katika hili ninalotaka kuzungumza ni maji ya mvua. Maji ya mvua. Kwa wale ambao hawana, inshallah taala wanaweza wakayapata haya maji ambayo tayari yameshafanyiwa hivyo na kuweza kuyatumia kokote pale duniani walipo, wanaweza wakatumiwa maji hayo wakayatumia kwa ajili ya kuyanywa ili kuweza kuondosha maradhi hayo. Sasa hayo maji ya mvua ambayo utakuwa umeshayakinga unatakiwa uyasomee kama ifuatavyo. Kwanza utasomea katika hayo maji, utaanza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama mara 10. Yani utasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa kusema hivyo utasema mara 10 kumswalia Bwana Mtume. Kisha baada ya hapo utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, na baada ya hapo utasoma Suratul Fatiha mara 70. Ninaposema Suratul Fatiha namaanisha Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mpaka mwisho wala dhalin mara 70. Ukishotoka hapo soma Ayatul Kursi mara 70, Ikhlasi mara 70, Falaq mara 70, Suratul Kafiruna mara 70, Suratul Qadri mara 70, Alafu baada ya hapo sema Allahu Akbar mara 70, la ilaha illa Allah mara 70, alafu mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama mara 70. Na wakati unafanya hivyo hakikisha kwamba lile bakuli au kama ni sufuria, tayari ile sufuria uko nayo karibu, na wakati unasoma zile punzi zako za kusoma basi zirudi katika ile sufuria kwa ajili ya baraka ya kile kisomo ambacho unachokifanya. Au unaweza ukaweka mbele yako kidogo ukawa unasoma wewe huku umeshika tasbihi yako unasoma huku kile ambacho umejaza maji basi kiko karibu na mdomo wako, ili kwamba kile kisomo kiende moja kwa moja katika kile kitu ambacho unachosomea. Basi maji hayo ndugu yangu utayanywa muda wa siku 7, muda wa siku 7. Na mida ya kunywa maji hayo ni muda baada ya salatul fajri, yani kwa maana baada ya alfajiri ile asubuhi mapema, na kwa wale ambao watakuwa si Waislamu basi watakunywa ile asubuhi. Na alasiri, alasiri inajulikana alasiri ni muda gani, basi inategemeana na nchi na muda ambao wao watu wanatumia. Kwa utakunywa siku 7. Lakini pia sio vibaya ikiwa mtu atatumia siku 21, sio vibaya mtu ikiwa atatumia siku 35. Maji hayo yanapatikana kwa wale ambao wako mbali na hawawezi kuyafanya haya. Inshallah maji hayo yanapatikana katika ujazo wa lita, lita 2, lita 3, lita 4 mpaka lita 5. Inshallah taala kwa wale ambao wanahitaji wanaweza kuwasiliana na sisi katika namba zetu za WhatsApp au namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0688 35 81 73, 0688 35 81 73. Hiyo ni kwa watu ambao waliopo katika nchi ya Tanzania, anaweza akapiga katika namba hiyo moja kwa moja, lakini kwa WhatsApp kwa namba hiyo yoyote kule duniani anaweza akanipata. Lakini pia kwa wale ambao waliopo Kenya wanaweza akatumia namba ya Safaricom 0740099477, 0740099477. Lakini hiyo ya WhatsApp ni ambayo itaenea kwa watu wote ambao watataka mawasiliano ya haraka, ni kwa njia ya WhatsApp. Na kama uko mbali na nchi, basi utaanza na alama kujumlisha kama kodi namba, utaanza na +255 688 358173, yani alama ya kujumlisha 255 688 35 81 73. Naomba klipu hii isambae kote duniani, usibaki nayo wewe kama wewe, bali isambaze kwa watu wote duniani waweze kupata faida hii na kuweza kutumia faida hiyo. Inaweza ikawa ni sababu pia ya wewe kuchangia kuondosha matatizo kwa watu ambao wamesumbuka na maradhi ya muda mrefu kote duniani. Kwa haya machache ndugu zangu, nawatakieni kila la kheri. Wenye kuhitaji zaidi ya haya katika visomo, na visomo viko vya aina nyingi, katika visomo ambavyo vya kupambana na matatizo kuna watu wanatafuta nafasi za kwenda sehemu mbalimbali, wameshindwa kupata njia za kwenda kusafiri, za kuweza kusafiri, na kuna watu ambao wameharibikiwa na ndoa zao, matatizo, wamekimbiwa na wapenzi wao, maradhi, husuda, mashaitani, majini, wameharibikiwa na kazi zao, biashara na mivuto katika biashara, mvuto wa mahaba. Inshallah dua hizo zote zinafanyika. Ni ndugu yenu Maalim Darweshi Zuberi Kawela Saidi. Inshallah taala klipi hii usikae nayo, bali isambaze kwa watu wote ili waweze kupata faida ya hiki ambacho tumezungumza. Maji haya tunaita ni maji ya baraka, ni maji ya baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.